Nimeshangaa si Wasapere wamekuwa kwa kiti miaka mingi sana.
Eh?
Wasapere, Wakikuyu, si hao hii nchi si ni yao.
Ana ni ya Kenya bwana.
Eh. Hii nchi ni ya Kenya lakini wenye wameongoza hii nchi miaka mingi ni wakina nani?
Nchi ni ya Wakenya. Nchi ni Kenya bwana, ya Wakenya wote.
Wenye wameongoza hii nchi miaka 40 ni wakina nani?
Hiyo ni kukua kwa mamlaka kwa hiyo miaka.
Eh. Miaka 40.
Miaka 40 ala sababu unaona mwanzilishi alikuwa ni Kenyatta.
Eh. Sasa wameanza nini? Hii ni nini wameanza? Hii ni nini Wasapere wameanza?
Nini? Hiyo nini?
Tabia Wajaluo. Tabia Wajaluo wametoka naye huko Lakeside. Wanapeleka Central, mahali kuna dhahabu, asali na kuna kila kitu. Wanapeleka huko wanaenda kuharibu mali. Nyeri, Nyahururu, Ruiru, Thika. Wanaenda kupora masupermarket za watu bwana. Hadi ya maandamano.
Enda ambia, enda ambia hata mtoto ile ndugu yako ukitembea na mwizi utakuwa na mwizi.
Eh. Eh. Oh, sasa wamekuja wamekaa na Jaluo hapa Kibera miaka mingi, wamekuwa na hiyo spirit hapo Mathare.
Na alafu ungekuwa unataka wafunzwe nini?
Sasa mimi hadi nashangaa. Eh, hafai kukuwa na hiyo tabia,
Si wamefunza wala wameishi ndani ndio wanawatengenezea magari.
ndio wamewafunza.
Ndio wanawajengea.
Waporepore tu, waporepore tu.
Sasa wamewafunza vile maandamano yanafanywa.
Eh, sasa wanafanya maandamano wanapora.
Alafu ulikuwa unataka wafanye
Hata mimi nilikuwa nafikiria watafanya na amani. Eh, Yesu kwa na amani.
amani gani?
Mm. Yesu kwa na amani.
Amani wote wote wako na amani.
Eh, hakuna amani.
Wana katika watu 100 wakienda maandamano.
Eh, bwana mimi niliona hiyo kitu nikashangaa. Eh, supermarket inaporwa bwana, supermarket. Tabia ya Onyango na Ochieng na Akinyi, wale wa kubeba unga za watu.
Wacha nikuulize, na mlikuwa mnasema Wajaluo sio waizi, na wao wakati walikuwa wanapora, hakuna wizi hapo Nyanza?
Eh. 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 Wapi hapo Nyanza? Walipora supermarket yote.
Wajaluo wakati ule walikuwa wanapora.
Wajaluo. Eh, wakati ule. Walipora Ukwala.
Kwa hivyo waizi wako kwa Wajaluo ama hawako?
Wako Ukwala walipora yote.
Kwa hivyo waizi wako nchi yote.
Wako hizi yote. Mpaka Wajaluo karudi wakaokoka saa hii.
Siku hizi wameokoka,
Wanasema Luos for peace.
eh, hawajaokoka.
Eh, Luos for peace. Wameokoka kidogo.
Ni yule baba, ni yule baba ako huku,
Eh. Baba ako huko. Sasa hivi unamaanisha Wajaluo wenyewe wapori. Baba ndio sasa anapora huko saa hii.
baba si anapora, kwani anafanya nini huku?
Anapora. Gari ya serikali huko.
Eh,
Sasa hao watoto wake wamenyamaza. Sasa Luos for peace na baba anaendelea kupora huko. Sasa Wasapere nini wanafanya hapa Central saa hii? Nini wanafanya huko?
Ni akitaka kurudi kwa nyumba wasije wakarudi kule, wanarudi na kamkate.
Ama ni laana? Wazee wakarudi bure.
Eh.
Na Moses Kuria amefanya nini?
Moses Kuria, unajua Moses Kuria ndio mtu wa karibu na president.
Eh. Eh.
Mimi nimeshangaa nikisikia ati ameresign.
Hata mimi na kazi hakuna Kenya na yeye ana resign.
Sasa Moses Kuria ameona nini baya?
Eh. Mimi ninashangaa ama kichwa yake ni mbaya.
Utajua hivi karibuni.
Mtu wa karibu ya Ruto ana resign aje na yeye ndiye anabeba pesa.
Utaelewa, tutajua hivi karibuni, tutajua nini kimefanya.
Ati anaenda kutafuta interest yake. Eh. Aresign. Atoke kwa serikali.
Eh,
Ama kazi iko mingi nje.
Moses Kuria.
Unajua Msapere akiacha kazi, maybe kuna kazi nyingine iko nje mingi. Huwezi jua mambo ya Msapere.
Eh,
Huwezi jua. Hao wanapigaga hesabu ya mbele sana. Ruto, Ruto haki wewe Ruto, uko na shida mingi. Hebu jiulize mbona Wasapere wana resign kwa kazi yako ya government yako. Wana resign wanatoka. Anaenda kutafuta interest yake. Moses Kuria ameenda. Yule jamaa alikuwa anaitwa aje huyu alikuwa amenona.
Guy.
Huyu alikuwa amenona alikuwa speaker. Huyu aliresign alikuwa anaitwa aje? Huyu saa hii ako na kina Gachagua.
Huyu wakina sawa sio alikuwa speaker.
Muturi.
Justice Muturi.
Eh, eh, eh.
Si yeye pia alitoka. Ameenda kutafuta interest yake. Naona yeye pia ameenda.
Unajua Wakikuyu wajue hivi, ni watu wakikura, wakikura wanachora hesabu nyingine ya mbele.
Eh. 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 Hesabu nyingine ya mbele.
Eh, Wakikuyu hataki kukosa kukura.
Na Wajaluo pia wametoa kalenda. Wajaluo wametoa kalenda.
Alafu
Kalenda inasoma hivi. Wakikuyu waliingiza Ruto kwa siasa mpaka 2022 na contract yao inaisha 2027. Sasa Wajaluo wanachukua hapo mpaka 2032. Ni ukweli ama haitawezekana? Juu Wakikuyu wanasema Wajaluo ni watu 500 na hata wapigagi kura.
Wajaruo ukweli hawapigi kura, ni mdomo wako naye.
Eh. Eh. Ni mdomo wako nayo mingi.
Eh, Wajaruo hawapigi kura.
Wapigagi kura.
Haya, andi mnaku andi se kimya wanajua.
Ati ni watu 500 tu ndio wanapiga kura na hao watu wengine wapigi. Ni ukweli?
Eh, hata Wajaruo hawatachukua hiyo.
Eh. Sasa hiyo kalenda haitafika 2032.
Hata walikuwa wanasaidiwa, saa hii hakuna
Eh. Hakuna, ni mdomo wako nayo mingi.
mdomo mingi.
Hawacha tungoje tuone. Wajaluo, mmesikia mko na mdomo mingi. Ni hii contract umesign tu, hii contract haitaingiana.
Hii contract yenye mmesign ni ya ukora ukora tu, ukora ukora tu. Na muombe watu wa Central waache kupora mali. Hii Cyprus nasikia ni yenu. Nyinyi ndio mnaleta hii Cyprus. Ni ukweli ama ni uongo, mzai?
Hapana.
Eh, ni ya Wakenya.
Ni ya Wakenya. Na mimi siwezi itika hapo.
Eh, ni ya Wakenya. Hiyo Cyprus yote ni ya Wakenya, sio Wajaluo. Okay, ni sawa.